Apigia makofi alichowasilisha Mwigulu. Serikali yafunguka kodi umri miaka 18.
Ehe.
The number you're calling does not exist.
Wanasemaje hiyo?
Umekosea. Sasa bana, zipo nukuu kadha wa kadha hapa.
We.
Nukuu ya kwanza ni ile kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu Ludovick Uto akisema, niseme kuwa nimefurahi sana na jana nimekunywa divai kusherehekea bajeti hii.
Ndio.
Ola. Uto.
Iliyotiwa chachu au?
Bwana, sasa sijajua kama ni ile yotiwa chachu au ni ile tamu.
Naam.
Lakini kwa upande wake Profesa Razaki Lokina anasema bajeti hiyo imeendana na rasilimali zilizopo na hali ya uchumi wa kidunia, na kama ikitekelezwa ipasavyo italeta maendeleo katika nchi.
Ndio. Kwanza hizi habari mbili tofauti. Hii hapa iko namba 4, hii hapa iko namba 2.
Profesa Asadi anasemaje?
Sawa.
Hajaandikwa hapa.
Profesa Asadi
Tuanze na hii ya kwanza tenda ya pili.
Hajaandikwa hapa hata una.
Zote utazisikia. Bajeti inayopendekezwa inaashiria serikali imedhamiria kubana matumizi na ubadhirifu. Huyu ni Dr. Donath Olomi.
Sawa.
Lakini kwa upande wa kwake Dr. Charles Kimei anasema ni muhimu serikali kupunguza tozo zilizopo kwenye mafuta kuliko kuweka ruzuku, kwa kuwa ni sawa na kuchukua fedha mfuko huu na kuweka mfuko wa pili.
Hiyo ya mwisho hiyo nimeelewa.
Asadi hajahojiwa?
Umeelewa eh?
Asadi hajahojiwa? Profesa Asadi.
Hapa.
CAG mstaafu.
Kama angekuwepo si tungesoma.
Gazeti gani sasa?
Au wewe unataka kutafutia fitna tu?
Nimeuliza, kuuliza sio ujinga.
Gazeti gani?
Hayupo gazeti gani?
Kama yupo basi.
Hauna gazeti lingine kuuliza?
Kama yupo basi.
Au na gazeti mfuko wa nyuma bwana Zungu.
Hatujui.
Hata.
Sasa bana, tuende na ile pendwa ya Babu Zembwela ambayo imeandika serikali yafunguka kodi umri miaka 18.
8.
Kurasa za magazeti.